Mtazamaji, tukiachana na hayo, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini limeandaa kongamano la kutathmini mustakabali wa visa vya dhulma dhidi ama dhulma za kijinsia dhidi ya wanaume katika kaunti ya Embu. Kongamano hili linanuia kuhamasisha jamii kuhusiana na ongezeko la visa vya GBV vinavyowakabili wanaume ambavyo vinazidi kushuhudiwa nchini. Mwanahabari wetu Auma Evans na kina cha taarifa hii.
Wakati taifa na ulimwengu kwa jumla linaendelea kuadhimisha siku 16 ya kampeni ya kupinga dhuluma za jinsia, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini limeandaa kongamano la kujadili mustakabali ya maslahi ya wanaume katika kaunti ya Embu. Kongamano hilo la siku 3 linanuia kuweka parawanja visa vya wanaume ambao wanapitia dhuluma za jinsia ambavyo baraza hilo linasema vinazidi kuongezeka nchini.
Kutokana na kikao hiki tumeona kwamba Embu GBV against men iko na inatokea, lakini it is not be reported, na ile inaripotiwa sana ni wanawake, na kikao kimeuliza kama kunawezekana pia kufanya utafiti kama vile kulifanywa utafiti 2022 ili tuone je, wanaume ni percentage gani iko prevalence ya GBV kwa wanaume iko na percentage gani.
Wadau na wanaharakati wa kutetea maslahi ya wanaume wanadai kwamba kesi za dhuluma za jinsia dhidi ya wanaume hazijakuwa zikiangaziwa zipasavyo ukilinganisha na zile za kina dada, jamii nayo ikiwa mwepesi wa kuwashtumu hadharani wahalifu wanaume wa GBV kinyume na wahalifu wanawake wanaodhulumu wanaume. Mwenyekiti wa NCCK tawi la Embu, Askofu Stephen Njogu, anasema kwamba wanaume wamekuwa wakipitia madhila kwa muda mrefu, hofu ya kuonekana kiumbe dhaifu ikichangia pakubwa wengi wao kufunga kimya. Hata hivyo, Askofu Njogu anahimiza wanaume kupaza sauti na kuripoti visa vya dhuluma za jinsia.
But ni vizuri pia wanaume, tamaduni inamzuia mwanaume kuongea kuhusu vita ambayo anapigwa pale nyumbani, na akipigwa pale nyumbani basi ana react na ana perpetrate GBV against women. So ndio community iwe haina GBV. Kikao kimesema ni vyema watu wawe na kikao pamoja, wakae katika vijiji pale ili waweze kuzuia, waangalie zile mambo zinazosababisha watu kupigana katika jamii.
Wanaume wamepigwa, wamenyamaza sana, wengine wamekaa huko ndani hawaongei, na tulikuwa tunasema ya kwamba so many of the times wanaume wanakufia ndani kama thermos. So tumesema now it was an engagement, wanaume waanze kuongea because mostly inasemekana ya kwamba ni wanawake huwa wanapigwa and they report, and so we are trying to involve men ndio waweze kuwa katika ile hali ya kuchangamka na kuongea.
Viongozi hawa wa makanisa wanadai kwamba enzi wanaume kuteseka kwa kimya umepitwa na wakati, huku wakitaka utafiti ufanywe kubaini visa vya dhuluma za jinsia dhidi ya wanaume. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.